Un grand maître de la ville de Butembo, le leader, moi je l'appelle vraiment le facilitateur. Donc il va se présenter lui-même dans cette émission. Alors tutaweza aussi kumkaribisha na kama huko na ya kuuliza, kama kuna activité yako, vraiment itakuwa kitu ya maana kuweza kukamata nimero zake na kuweza kucoordonner. Tutaweza kumkaribisha d'abord, ukaweza kuweza kutuma ujumbe wako, utaweza kutuma ujumbe wako kupitia 09 78 33 49 66, 09 78 33 49 66 na ku 081 91 40 341. Mzee wangu wa heshima kabisa, karibu tena, jambo tena.
Ah, jambo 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 mheshimiwa Shukuru Lukando.
Merci. Alors usiwe sai kama tuko na nani kuna émission kama na hiyo.
Ndio. Bon, leo bananitaka Ezra Kyose, MC Ezra Kyose. Njo mimi napita leo mu Voix aux artistes et musiciens.
Merci, c'est un grand plaisir pour nous vraiment kuweza kukurecevoir mu émission yetu ya leo. Alors je sais pas si batu batajua nini Ezra Kyose na kama tunaweza sema Kyose Décor c'est quoi, parce que ni gani entamé déjà débat yetu ya leo.
Ndio. Voilà.
Tunabaonaka huku na huku, mko nafanya vitu vya maana sana. Bengine habako na chance ya kubasikia na kubaona. Sio kama leo unaweza bambia Ezra Décor c'est quoi?
Bon, en fait Shukuru Lukando, siku mingi hatuonani kwanza.
Siku mingi mzee wangu hatuonani kabisa.
Mais avant cela nitasalimia mara moja ba auditeur auditrice ya Nyota FM.
Merci.
Zamani tunakuwa kule ilu limoya, unaona tulishatembea na wewe sana masomo, oh, partout partout IOR.
Ndio, ndio, ndio mzee wangu. Ndio, merci.
Ulikuwa maître mwana sheria Shukuru Lukando.
Nous sommes déjà qualifiés, nous sommes déjà qualifiés.
Voilà.
C'est dépassé judiciaire.
Merci beaucoup make mtu anakuwa na problème, Shukuru Lukando atamtetea.
Ndio. Sans aucun problème na tutafa plaidoirie yako.
Hata kama mlikuwa kundani sanda.
Santa, oui, on doit plaider par coupable.
Kisha banapatia mtu une minute mprison anatoka.
Banakupatia une minute unatoka pale pale.
Bon, alors tunakia semia kuhusu Kyose Décor. Iko maison ya sonorisation na tunafanyaka animation na décoration ya classe, décoration moderne, vile tunafanyaka na peinture.
Merci. Merci.
Peinture kutia rangi kuma nyumba, kwa vitu mbalimbali. Ile yote tuko nayo mu maison yetu ya Kyose Décor, mzee wangu Shukuru Lukando.
Merci. Donc pale tutakuwa déjà tumeentamer point ya pili kuuliza iko na service gani. Donc Kyose Décor, est-ce que tous zile jo service ziko limité mu Kyose Décor, soit ko zingine ziko au-delà pale zile?
Bon, service zetu ni za mingi sana fait. Pour le moment banataka Kyose Décor parce que tungali ku phase 1. Mais deuxièmement tuko naendea vers 2026, nous serons Kyose Art et Media.
Ah,
Donc tuko naanza jiinstaller kwanza.
très bien.
Pour le moment tuko nafanya kwanza décoration, animation na sonorisation.
Sonorisation.
Avant cela après cela tunaweza ongeza ko, tunaweza organiser fête yako, bien cérémonie yako.
Merci.
Soit tunaweza kubenye ni ba artiste, banaweza kia tunaikala, tunakamata stratégie zenye zitaweza basaidia kufanya promotion ama kuingiza l'art mu manifestation zabo.
Très bien. Merci. Ah.
Alors kitu ingine tunafaka iko kufanya retransmission en direct, kufanya live za Facebook, YouTube kusudi benye biko mbali babifati en direct.
Abo.
Donc sasa hizi makosere zenu, hizi ma radio tout ça tunaweza kuzimettre online.
Abo.
Ndio.
Mais pourquoi yo tufaya émission yetu kwa en direct sur Facebook Ezra Kyose?
Bon, d'ici là wakati unajua iko grande émission.
Abo.
Ouais.
Ah, nitasikia quelque part unasemea vitu vya mamedia bientôt Ezra Kyose, je sais pas media quoi des histoires pare sisikie pale mzuri.
Bon, iko media yenye iko online. Manake hayo itakuwa ya kuma telefone, kuma écran, veut dire unaweza kuwa na activité yako. Ikuwe mariage, ikuwe concert, tubakie pale, ikuwe activité fulani, si tutaimettre en direct kusudi mwenyeko mu Facebook aone venye biko napitikana pale kuile seconde.
Très bien.
Tunabipitia ku Facebook, TikTok na YouTube, donc ma réseaux sociaux zote mwenye iko mbali kudunia anaweza bipata.
Ma réseaux zote ma Instagram.
Bila bila nabu tunabifaaka.
Très bien.
Ndio.
Alors Ezra Kyose Décor, question yangu nyinezi uliza tena, est-ce que hamukukia usiku pénaliser batu mabei kuta mtu kati ya mtu 800 dollars na mariage ninge kula je sais pas combien, est-ce que aussi bei kwa abordable mu maison yetu ya Ezra Kyose Décor?
Oui. Bon, en fait kwetu ku Kyose Décor Shukuru Lukando, bei iko si client na kuyaka tunaikala tunaongea.
Oui.
Mais shida ya baklia mingi aneke banapendaka njo bitu ya moins cher. Vous savez, tunatumikaka na mtu selon nguvu yake.
Très bien.
Mais vile tunakuongoza aussi. Na imagine we mulunga ulivala peut-être veste ya kamate ya sabal.
Très bien.
Na pabe anavala peut-être vile nguo ya sabal.
Ndio.
Bon, alors nyie batu mlivala nguo za bien na bageni yenu ni babie, mwisho wapigia chakula bien. Pourquoi mukwe sasa ku décor ya moins cher ya ma 10 dollars ya ma 50 dollars bitu ya moins cher? Hapana. Si tunaikala tunasema tuikale na wewe tutengeneze fête yako, Tutie décoration ya bien, animation ya bien na sonorisation ya bien.
Merci. Merci.
Shida ya batu njo ni bei. Uvoy, shida ya batu ni bei, mais tunakueleweshaka, tunasema selon franga zako tutakufanyizia décor ya hivi, tunaleta wa instrument na muanimateur wa bien.
Merci. Ah, yengine question, mafeste zemu que aussi muservire mule ma décor soit ma mariage tike.
Bon, si en fait tuna non, tuna couvrir ka mariage, kunaweza kuwa baptême, dot de face, ikiwa anniversaire, donc activité zote zitaomba décoration, animation et sonorisation. Na kilio yote même tunafaka na animation na kukilio na kukimbasek, si tunakosole batu jusqu'à ce kunatoka kukilio na umetulia, tumekutolea neno ya faraja. Tuko na batechnicien banajiadapteka kukila circonstance.
A question yangu Ezra Kyose, est-ce que mnajideplasaka? Mtu anabaita sai parce que déjà nous sommes bien captés pour RDC mzima pour votre information.
Bon, hein?
À Goma on vous appelle pour l'instant, bon sawa, mnapata kope kule. Est-ce que
Bon, kujideplacer tunafanyaka déplacement nikisi tunaanza ikala na wewe, tunaangalia déplacement itakuwa namna gani, tutaenda na nini, tutacha na nini, tutakamata kule nini na nini, tunajideplaceaka. Na vile tuko na baanimateur benye banayua presque toutes les langues, tunazienda kukote hii ya Kasese, tuko na banayua Kikonzo, tunaenda mfano kwenye uko Bangala, tuko na Bangala, Kiganda, Anglais, kila lugha yote tuko na bale baanimateur bakuzungumza lugha zote.
Merci. Merci. Est-ce que tunaweza jua expérience combien d'années Ezra Kyose Décor imefaa mutere mu vile yetu ya Butembo na siège général iko wapi?
Bon, en fait Kyose Décor tumefanya mwe tuko presque muma 9 à 10 ans comme ça na tuko nafanya hii kazi. Unaona ni job en fait. Ndio.
Mwile disa au moins gumu ndio ya wapi maison na ba consommateur.
Par rapport ya bei, donc difficulté ma difficulté.
Mama quelques mésententes azikosa kuna kutaki hapa hivi abienda.
Bon, difficulté vyenye kama binakuwa shida ku décoration, njoo wakati tunapataka mclient peut-être anapenda kuimposer bei yake. Mais naona unasema non, vraiment mwa hii bei si hatuweze kutumika. Mais kusudi tuheshimishe fête yako, tutaweza kufanya hivi, tunapatia ma stratégie.
Ah bon.
Bon, difficulté ya mingi njoo zile ile ma décoration, unapata mtu atubo mimi kia nifanyizia animation, niko na décor na instrument ya boma. Donc inaturandra ka difficile lonjo vile vitu ile ma vitu ma mutualité, ma décor abo ya ma parking ile inatupitizia ka chini.
Merci.
Ndio maana sio kati tunakia kwetu ku Kyose Décor.
Merci.
Tunasema unasema uko na décor yako, tunasema ka décor yako si hatutaweza kutumika na yako, tunakia na yetu, tunakuwa tumake bile byako kama ni instrument yako uipeleke kwako mkiwanja na décoration pale, tunakuletea sa bia bibe bitakuheshimisha.
Ah bon. Très bien.
Unaona mariage ni ya siku moja, Shukuru Lukando.
Mariage ni ya siku moya.
Cérémonie ni ya siku moja, ndio maana tunapeleka tuihonore.
Mimi najua ile kabisa. Mimi najua ile musi.
Ndio.
Alors Ezra Décor, est-ce que na nyia mwezi kwa bafarsi sababu bengine banakuwa huko banakuletea tu bitambala bitatu biine. Alors basi vinaishia tu pale. Est-ce que mwezi recevoir batu?
Bon, unaona banaweza kukuleta na bitambala bine parce que leo décoration ilisha changer. Dari bitambala leo tunatumikisha bidogo sana. Zamani ndio tunatumikisha bia mingi sana vers les années 2016. Mais leo tunafanya conception za mingi sana. Leo presque tunatumikisha sana fleur. Tukie vile na mwangaza mfano tukie tengeneza espace yako.
Si.
Donc inafuatanaka peut-être na prix yenye wewe ulipropose, ndio vile tutaelewana. Mais shie kwetu bitu byote ni presque mupya. Au moins après des événements vile vile tutumikisha tunabiwekaka hata tunabimanaze mfano tunaingiza tena vingine vya mpya. Ndio.
Est-ce que mtu akipenda kujifunza hii kazi est-ce que maisha shaka kwa? Est-ce que
Bon, ukipenda kujifunza kazi tunafundisha batu badala tunabafundisha kufanya décor, batoto, bazazi. En fait ni job inaingiza sana. Plus que même commerce batu banafanyaka hapa. Ni kazi ya kabambi inaweza kulisha na familia mzima, baba, mama, watoto wanasoma na wanakomaa.
Ah, mais ya quelque part mtu aliniambiaka ki vraiment aussi na nyinyi mnataxta kalare mingi Ezra Kyose.
Bon,
Est-ce que ni kweli soit tafa tu anti campagne?
conseil gratuit maisha cha mweshere chinatesaka. Rien que ça. Ça c'est juste Shukuruka. Turudie mwa hii émission.
Ah.
Moi-même mimi nafanyaka émission ya hivi gospel, ya gospel sasa. Vous voyez l'adoration sabbatique.
Très bien. Très bien, Utamaduni Radio.
Unaenda ku studio, hein, kuba artiste.
Merci.
Unaenregistre nyimbo yako, banakuomba za instrumental peut-être 15 balles. Audio vile banasema 15 balles, ce qui fait déjà 30. Filmage 50, qui fait déjà 80.
50.
Mais unakia kushukuru Lukando, Lukando mimi nifanyizie promotion, mimi nakupatia mfano 1000 francs. 1000 francs, 1000 francs haiwezi vumisha kitu ya $50.
Impossible.
Hein? Oh, deuxièmement aussi décoration haiwezi endelea muma moins cher.
N, O, R.
Kama tuko cher hatuko cher, mais tunafanyaka njo kazi ya bien. Donc nikuita ba artiste donc ba chikazi bafanye nini? Bapatie bitu yabo valeur avec des médias, baipatie valeur. So unajipatia valeur na kitu kwa vile kwa ka valeur, Shukuru Lukando.
Ah, merci.
Alors, est-ce que batu banaweza kuwa na bahati ya kupana numéro sasa bakuyua numéro zenyu kama
Ya numéro zetu na tuna numéro zetu iko 09 78 59 07 19.
09 78 59 07 19 0 09 78 59 07 19.
Ndio tunjo zetu za WhatsApp zile 09 78 59 07 19. Ndio.
Est-ce que Ezra Kyose, est-ce que muko na matériel yenye vraiment ziko complet, yenye ziko bien na adresse yenyu?
Matériel zetu zote ziko vraiment zinaenea. Nimekwambia ki après chaque événement tunaweza changer, tunaleta zingine. D'ailleurs tunakuwa tuko tunachanger every day. Ndio maana unaweza tuona kwa kitu sie kia mpya deux jours unakipata kwa mwingine, veut dire que tulikitumikisha deux fois trois fois, tunakidéposer quelque part, peut-être mwingine kisha nakia kiravita na kitumikisha.
Très bien. Est-ce que merci.
Adresse zetu Butembo, Ruenda kwanza, unafika ku Boulangerie Gaga utakuta pale Kyose Décor, Salem, ku Espace de la Paix partout Mutiri. Unafika kwenye Radio Utamaduni mu centre ville ku Galerie de Luxe numero 7 tuko pale, na ku GTB numero 7 ville. Donc partout tuko pale kwa ajili yenu. Tunafika kana mbali ku Butembo.
Merci, tunakushukuru Ezra Kyose.
Shukuru Lukando, Radio Nyota, ba artiste yote, mimi nabashukuru sana. Surtout sabi kuna ma événement banaweza kia tunabafanyizia décor za bien.
Merci.
Kila kitu tunakuwa sawa. Shukuru Lukando.
Mais ingekuwa ya maana tena hapa kuna kwa mtu asikie numéro bien kama.
Numéro yangu ya WhatsApp zote ziko kwa WhatsApp. Ni pale kwanza ya Airtel parce que njuko
Merci. Muzone yetu njiko njo atumikisha sana 09 78 59 07.
voilà 09 78 59 07 19.